Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Baada ya Yanga kutoka draw na Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, Yanga wameendelea kuwa kileleni wakiwa na pointi 56, wakiwa wamewaacha wapinzani wao wa jadi kwa gepu lile lile la pointi 13, wao Simba wakiwa nyuma kwa pointi 43. Lakini baada ya mchezo huo ambao watu wengi wametoa maoni yao kutokana na matukio ambayo yametokea katika mchezo huo, kwani tumeshuhudia dakika za mwanzo kabisa Yanga walifungwa goli ambalo referee alisema kwamba ilikuwa ni offside, na video hiyo tumekuwekea hapo ili uone kipi ambacho kimeendelea, na mwisho wa video hii utaiona hiyo video ya goli ambalo limekataliwa. Hivyo kaa nasi ili uweze kupata uhondo zaidi. Tuambie kwamba unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi na ushindi huu umeupokeaje katika comment section, na ikiwezekana like video hii tuende sawa. Na kupitia kurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara almaarufu kama Bugatti, yeye ambaye ni msemaji wa Yanga, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuma ujumbe mzito, maneno yake yakisomeka kama ifuatavyo: Alhamdulillah, hatukuwa katika ubora wetu, but thanks wachezaji wetu kwa kutupatia alama moja, still unbeaten on top of the table, 13 points inshallah, thank you. Ni ujumbe ambao una maneno mazito sana, pamoja na watu kulalamika juu ya kile ambacho kimetokea, lakini yeye ameshukuru Mungu japo kwa hiyo pointi moja ambayo wameipata, kwani bado inaweka kileleni, lakini bado hawajapoteza mchezo hata mmoja. Huu ni mchezo wa 22 lakini bado hawajafungwa. Hivyo ameona ni jambo zuri kushukuru kwa wachezaji jitihada zao ambazo wamezifanya kwa kupata hiyo pointi moja, kwani kuna wengine wanafungwa lakini wao bado hawajafungwa mpaka hivi sasa. Na kuhusu kuzungumzia ubora wa kikosi, nadhani tumeona hata matokeo ya Simba dhidi ya Namungo, nao walitoa sare. Tunaona hizi timu mbili bado utimamu wa vikosi vyao hauko vizuri, kwani inawezekana walitumia nguvu kubwa sana katika mechi ambayo iliwakutanisha wao kwa wao, ile mechi ya Simba na Yanga ambayo nayo pia iliisha kwa kuto kufungana bila bila. Hivyo inawezekana basi wachezaji wengi wana uchovu, lakini pia tumeona Yanga wamekuwa na mabadiliko makubwa sana katika kikosi chao, kwani tumeona katika kikosi ambacho kimeanza kwa Yanga, ameanza golini Djigui Diarra kama kawaida, huku fullback zake zikiwa ni Kibwana Shomari na Yasin Mustafa, huku beki za kati zikiwa Dickson Job pamoja na Yannick Bangala. Upande wa viungo walikuwa na Aucho pamoja na Sure Boy, huku Farid pamoja na Ntibazonkiza wakicheza winga ya pembeni, namba 10 akiwa ni Faisal ambayo leo alikuwa ndio captain wa Yanga, huku standing striker akicheza mwenyewe bull striker Fiston Mayele akiongoza mashambulizi, lakini hali ilikuwa ni ngumu kwani hakuna goli lililopatikana, japo watu wanasema refa kama angekuwa makini basi Ruvu Shooting walikuwa waondoke na ushindi wa goli 1-0. Wewe unazungumziaje juu ya hilo? Tuambie kwenye comment section hapo. Lakini tunaona baada ya Haji Manara kuposti posti hiyo, watu wamekuja kwenye comment hapa. Kuna mwingine hapa anasema, da, wananchi ndo mnataka kwenda klabu bingwa kwa staili hiyo, hadi mnawaonea huruma, yani tukiwapa ASEC mcheze nao kwa nusu saa tu mnakula hamsa. Mwingine hapa anasema kwa mbinde sana, pamoja na kukataliwa goli la Ruvu Shooting. Watu bado wanalalamika kuhusu goli la Ruvu Shooting. Nini maoni yako juu ya hichi? Tuambie kwenye comment section tuende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako, tunakuwekea video ya goli lililokataliwa. Kwa